Dhambi zetu.
Thank you, Jesus.
Wewe ambaye haukujua dhambi, ukafanyika dhambi ili sisi tufanyike wenye haki. Sisi ambao tulikuwa mataifa umetuokoa. Sasa tunaweza kukuita Abba Father. Oh, zikabagandoloboshalababa. Sisi ni wana wako, tena tuwarithi pamoja na Kristo Yesu. Ndiposa tunakuabudu wewe Mungu uliye mtakatifu katika uzuri wa utakatifu wako. Oh, wastahili Bwana. Zikabalaba zigadabashalaba. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili. Ulikufa
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Wastahili, unastahili Bwana kuabudiwa. Bwana wastahili kupewa utukufu na sifa, wastahili. You alone, you worthy. Ulibeba, tuko huru sasa.
Ulibeba Sasa ni huru.
Wastahili, wastahili
Wastahili Bwana.
Ulibeba, mizigo yangu, sasa niko huru kwa ajili yako Yesu.
Ulibeba sasa
Wastahili Bwana,
Bwana.
Wastahili Baba, wastahili kupewa sifa na utukufu, wastahili ibada, wastahili kuabudiwa. Ulikufa Baba na ukafufuka, mimi niokolewe, umenikomboa Bwana. Zikabakola bagazelebeshanda. Na kuinua, mwinue Bwana, mwinue Bwana huyu ambaye amekupenda akakufilia msalabani. Mwinue huyu Bwana, amechukua mizigo yako yote. Soboganda boshakata eshelebekande na kuinua sebegande na kuabudu, na kuabudu, na sujudu mbele zako, najitoa kama dhabihu iliyo hai kukuabudu wewe Bwana. Ulibeba, niko huru, niko huru mimi. Shalabakonda, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, liadhimishe jina lake, mwambie anastahili, mwambie anatosha, mwambie anapendeza. Hatuna wa kulingana na wewe, wewe ambaye umetoa maisha yako kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili sisi tukapate kuwa huru, ili sisi tukaingie katika nafasi.
Emakoba gande la baba, tukawe na ushirika na wewe. Makosege baganda rimakopo kadeba, tukaweze kuenenda katika utakatifu na utauwa pasipo hukumu ya dhambi. Sigabahande alebekonda, mwana kondoo wa Mungu, umetuweka huru, umetutakasa, umetukomboa. Simakoshala baba, nasi twakupa sifa, twakutukuza Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu Bwana, ninakuabudu wewe pekee. Umeniumba mimi nikuabudu, umeniumba mimi nikuabudu, uliniumba Bwana nikuabudu, sitaacha kukuabudu, ninakuabudu kama Mungu. Repeloga zigabaha shelema kata la bagande mekozebe ganda. Yesu wastahili sifa za moyo wangu. Nebokalabakose na mahande mekole magande mashalabahande oselebegande zelebalaba. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, yewe Mungu wangu na kuabudu. Yesu wastahili, wastahili wewe Yesu na kuabudu, uliniumba mimi na kuabudu, ewe Mungu wangu na kuabudu. Hesabogande na kuabudu, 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 na kuabudu. Ndiyo Bwana, na kuabudu na kukupa wewe utukufu na sifa. Sina mwingine ila ni wewe Bwana. Asanti Roho Mtakatifu kwa uwepo wako kwenye ibada hii. Zidi kutawala hata katika vipindi vyote vilivyosalia. Wacha utukufu wako ukaweze kushuka na ukaweze kufikia kila moja anayetutazama, anayetusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa u pamoja nasi. Utakatifu wako Bwana, uungu wako Bwana, nguvu zako, neema yako ziwe sehemu yetu. Kwa Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana, mpe Bwana makofi, mpe Bwana shangwe. Oh, thank you Jesus. We bless you Lord.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusema mambo yote sawa, maana hayuko tena kaburini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi yako ya juu kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. We. Wapi vigelegele?
Hey.
Gele kwa Yesu.
Hallelujah.
Sherekea Yesu.
Thank you, Jesus.
Yeah, Jesus, we give you praise.
We give you glory, Lord. We give you
Tunasherekea ushindi wako Bwana. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba Yesu. Tumepokea uzima, uponyaji, amani. Tumepokea utajiri asubuhi ya leo, my God. Asante Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante kwa kazi ya msalaba. Tunakuita shujaa wa msalaba asubuhi hii, maana ushindi ni wetu. Umetupa ushindi Bwana. Msalabani ulisema yote yamekwisha, dhambi yamekwisha, mateso yamekwisha, magonjwa, kukandamizwa na shetani imekwisha. Oh, Jesus, wewe ni shujaa wa msalaba. Yeah. Thank you, Lord. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha nikuinue, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa, umeinuliwa, acha nikuabudu Bwana, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umenishindania vita. Acha nikusifu, ewe Mungu wangu. Ngome iliyo imara, ngao yangu, tegemeo langu, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Kwa damu yako iliyomwagika msalabani, nimepata redemption of my sins, O Lord. Hey, acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Imba shujaa, umeinuliwa. Acha Bwana, acha nikuabudu, ewe Mungu. Shujaa wa msalaba. Asante Bwana, tunakuita shujaa. Oh, mwabudu Bwana,
Wewe ni shujaa
pende Bwana asubuhi hii.
nakuabudu wewe ambao umeshinda kifo na mauti.
Yeye ni shujaa, ametupatia ushindi. Hayuko tena kaburini, amefufuka, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, tayari kutushindania, kutupigania. Mwinue Bwana, yeye ni shujaa, ametupa uzima. Oh, we worship you God. We worship you Redeemer. Wewe ni shujaa, umetupa ushindi. Oh, tumeinuliwa zaidi ya miungu kwa sababu Bwana, you are exalted God. Umetuketisha mahali pa juu sana. Jesus. Oh, asante Yesu. Thank you Lord.
Kwa sababu ya wema wako na upendo wako wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako na rehema zako nyingi. Bwana wa majeshi, kwa sababu ya huruma zako umetukusanya Jumapili ya leo Mfalme, ili Bwana tukaweze kukusherekea wewe ambaye umefufuka kutoka katika wafu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Asante kwa sababu ya ukombozi wako. Asante kwa sababu ya kujitoa ili sisi tuweze kupatikana. Tulistahili adhabu ya kufa, lakini ulikufa kwa niaba yetu. Tulistahili kuhukumiwa, lakini ulihukumiwa kwa niaba yetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Na hata wakati huu endelea kutamalaki na kujidhihirisha mkuu katika ulimwengu wote. Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Tunapolisikia neno lako Mungu, wacha Bwana likawe na makusudi na likawe neno la wakati na majira, ili Mungu likaweze kuwa la msaada katika maisha ya kila mmoja wetu. Namuombea msikilizaji wangu, namuombea mtazamaji wangu mahali popote alipo. Mungu wa majeshi, mkono wako wenye nguvu ukaweze kumfikia na kumgusa katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo uliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Amen. Tumpongeze Bwana Yesu kwa sadaka ya makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamsherekea Yesu ambaye amefufuka kutoka katika wafu. Jumapili ya leo tunamsherekea Yesu ambaye hayuko kaburini tena, lakini yeye yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo habari ninazokuletea siku ya leo, sikuletei habari ambazo ni vitu zilizotokea zamani na zikaishia, lakini ninataka kukuletea habari za yeye ambaye aliyeshinda kifo na kaburi na mpaka leo ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Praise and Worship. Mnaweza kuketi katika uwepo wa Mungu tunapoendelea na neno la Mungu mchana wa leo. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo ni Jumapili ambaye ni ya baraka, na ninachukua fursa hii kuwakaribisha wote mlioko hapa na wale mnaotutazama katika social media, na wakaribisha katika ibada hii, na pia wote ambao mnaotusikiliza ninawakaribisha. Karibuni sana tuweze kubarikiwa na neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Na ningependa kukukumbusha ya kwamba kwa sababu ya sadaka zako na sapoti yako katika huduma hii, tuko na till number yetu ambayo itakuwa ikitembea kwenye hiyo screen hapo chini, na paybill yetu ni paybill, sio till number, ni paybill. Paybill ni 4032405. Paybill number ya kusupport huduma hii ni 4032405. Kwa hivyo support huduma hii kwa sadaka yako, kwa fungu lako la kumi, kwa sadaka ya umishoni, na Mungu wa uzima atakubariki sana. Asubuhi ya leo niko na furaha kuwaletea neno la Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Peter Njoroge, ni mtumishi wa Mungu na ninapenda kulihubiri neno la Mungu. Na asubuhi ya leo tunasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pasaka ni sherehe ambayo ilianza kwa muda wa zamani tangu nyakati za wana wa Israeli. Na ni amri ambayo Mungu aliwaamuru baada ya yeye kuwakomboa kutoka katika nchi ya Wamisri. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 utakuta katika yale mapigo ya mwisho ya kumalizia ili Farao awaruhusu wana wa Israeli watoke, Mungu aliwaambia Israeli ya kwamba wafanye sherehe, na hii sherehe ndio ilikuwa Pasaka. Na hii sherehe walikuwa watachinja mwanakondoo wa mwaka asiyozidi mwaka mmoja, mwanakondoo ambaye hana waa, na watamchinja, na kisha damu ya huyo mwanakondoo wataipaka katika miimo ya milango yao.
Na nyama za huyo mwanakondoo wataingia ndani wajifungie, na jioni wafanye sherehe. Na hiyo damu ambayo walikuwa wameipaka, Mungu akawaambia ya kwamba ninataka kulete kifo katika nchi ya Misri. Kila mzaliwa wa kwanza katika Misri atakufa, lakini nitakapofika katika nyumba ya Israeli, nikiona ile damu, nitaruka hiyo nyumba na kuingia katika nyumba ya Misri. Na hapo ndipo pakaingia kitu ilikuwa inaitwa Passover. Maana alikuwa malaika wa kifo akija, akikuta ile damu imepakwa katika muhimo wa mlango, anaruka na anaelekea katika hiyo nyumba nyingine. Kwa hivyo Pasaka inamaanisha kupita juu. It's a Passover. Na hivyo tunaposherehekea siku ya leo, tunamsherehekea Yesu Kristo ambaye alikuja akiwa sadaka ya Pasaka iliyo kamili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Agano Jipya ya kwamba yale mambo yaliyotokea katika Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha mambo yanayotokea katika Agano Jipya. Na hivyo wana wa Israeli kuambiwa wamtoe mwanakondoo ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa na mpango, atamtoa mwanakondoo wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, aje atufilie na aweze kuzichukua dhambi na aweze kutuokoa kutoka katika mauti na kutuingiza katika uzima wa milele. Na baada ya hiyo sherehe, Mungu akawaamuru Israeli ya kwamba watakuwa wakikumbuka siku ya Pasaka, kuhadithia watoto wao na watoto wa watoto, vizazi vyote vitahadithiwa jambo hili ambalo Mungu alilifanya la kumkomboa Israeli kutokana na mauti ya mzaliwa wa kwanza, na akawaingiza katika ahadi yake ya milele. Maana baada ya hiyo Farao aliruhusu wana wa Israeli wakamtumikia Mungu aliye hai. Na hivyo tunaposherehekea Pasaka hii, tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, tunasherehekea Yesu ambaye alitutoa kutoka katika mauti, Yesu ambaye alitukomboa kutoka katika maonevu ya shetani, Yesu ambaye ametutoa kutoka kwa mkono wa mtesaji na kutuingiza katika furaha ya milele. Huyo ndiye Yesu ninayekuhubiria, hayuko kaburini tena, amefufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe aliadhimisha sherehe hizi, maana alikuta ni desturi ilikuwa kwa Wayahudi. Ilikuwa ni mojawapo ya sherehe za Wayahudi ambaye ilikuwa inaitwa Nisan. Walikuwa wakisherehekea sherehe mojawapo ambayo inaitwa Nisan. Na Nisan tukiifuata katika kalenda ilikuwa inaingia kati ya mwisho wa mwezi wa tatu hadi mwanzo wa mwezi wa nne. Kwa hivyo hatukosei wakati ambapo tunaposherehekea Pasaka. Ilikuwa katika kipindi hiki kwa wakati kama huu. Na hivyo Yesu Kristo alikuta ikiendelea. Na baada ya kukuta ikiendelea, katika umri wake wa miaka 12, walipoenda sherehe kule Yerusalemu, Yesu pia aliungana na wazazi wake na wakaingia. Na hapo Yesu Kristo akawa akienda sherehe za Pasaka. Na hata katika kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kabla ya mauti yake alitengeneza karamu ya Pasaka, na hiyo ndio tunaitaga the Last Supper. Ilikuwa ni wakati wa sherehe ya Pasaka. Yesu Kristo alitaka pia kuandaliwa karamu hii ya Pasaka, na tutaipata hiyo katika kitabu cha Marko sura ya 12. Biblia inasema hivi, Marko sura ya 12, sorry, Marko sura ya 14 mstari wa 12. Marko 14 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka? Hao ni wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Bwana wao Yesu Kristo ya kwamba Bwana wetu, hii Pasaka ya mara hii ungependa tukuandalie wapi? Na Yesu akawaambia hivi, mstari wa 13, akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Kwa hivyo Yesu Kristo aliwatuma hadi mjini. Na hapa mjini tunajua ya kwamba sherehe ya Pasaka ilikuwa ikisherekewa katika mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo Yesu aliwatuma waelekee hapo mjini, na akawaambia watakapoenda watakuta mwanaume ambaye amebeba mtungi wa maji. Bila shaka alikuwa anajiandaa kwenda kuanza vinono vya Pasaka. Na Yesu akawaambia ya kwamba mkimuona huyu mtu mfuateni, muelekee mahali ambapo atakapoingia. Na mtakapoingia katika ile nyumba, mwambieni ya kwamba Bwana wetu ametutuma tumuandalie Pasaka hapa. Kwa hivyo Yesu Kristo alifanya Pasaka yake ya mwisho. Na wakati ambapo Yesu Kristo anasherehekea, maana katika desturi ya Wayahudi Pasaka ilikuwa inasherekewa kwa muda wa wiki mzima. Wanasherehekea wiki mzima na wanachinja, wanakula, inakuwa ni sherehe, huku wazee wakiwakumbusha watoto wao maana ya hii Pasaka ilikuwa ni nini, sherehe hii kiini chake kilikuwa ni kipi. Na Yesu Kristo pia alikutana na wanafunzi wake baada ya kuandaliwa karamu hii ya Pasaka, na akawaambia ya kwamba divai hii ninayoikunywa itakuwa ya mwisho, sitakunywa tena hata nitakapotukuzwa katika ufalme wa Baba yangu aliye juu. Hivyo Yesu alikuwa akitangaza kuhusu mauti yake na kuhusu kufufuka kwake. Na baada ya hapo tunaona ya kwamba siku ya Ijumaa wale maaskari walikuja kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu alikuwa ametangaza hata kunywa tena divai hata atakapotukuzwa katika ufalme wa Mungu Baba. Na hivyo hivyo ndivyo alivyokamatwa na kusulubiwa kwake kukaingia siku hiyo. Kwa hivyo Jumaa ilikuwa ni siku ya huzuni. Ijumaa ilikuwa ni siku ya masikitiko. Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo ilionekana ndefu sana. Ijumaa ilikuwa ni siku ambapo Biblia inasema ilitokea giza tangu saa 6 za mchana hadi saa 9 za mchana. Ni siku ambayo ilikuwa na uzito mwingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mmoja ambaye ni shujaa wa ulimwengu, japo hatambuliki, lakini ameenda kutekeleza kusudi lake pale msalabani. Na siku ya Ijumaa ilikuwa ni ya huzuni. Siku ya Jumamosi ilikuwa ni ya huzuni. Lakini siku ya Jumapili iliingia ya furaha, kwa sababu Yesu Kristo aliishinda kifo na kaburi. Siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, wanafunzi wake walipoenda kaburini walikuta kaburi liko wazi, jiwe limeviringishwa, na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amefufuka kama jinsi alivyokuwa amesema. Ninakuletea habari za Yesu Kristo ambaye yeye ndiye tumaini letu, na ndiyo sababu kwenye kichwa cha ujumbe wangu ninasema ya kwamba usipoteze matumaini, kwani Yesu yu hai. Unayenitazama, unayenisikiza, Yawezekana unapitia katika hali nzito, yawezekana unapitia magumu, yawezekana unapitia hali ya uchungu, yawezekana unapitia hali ya kukataliwa, yawezekana unapitia hali ya huzuni. Ni kipindi ambacho ni cha majonzi kwako. Nataka nikuambie ya kwamba hata Yesu Kristo alipitia hayo, hata Yesu Kristo alihisi hiyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 53 ya kwamba ni mtu ambaye ajuae masikitiko. Kwa hivyo Yesu Kristo alisikitika, alihuzunika, katika maisha yake alipitia mazito. Lakini kulitokea siku ya matumaini, kulitokea siku ambayo ni ya mwangaza, kulitokea siku ambayo kulionekana mwamko mpya. Yesu Kristo alishinda kifo na mauti na akatoka kutoka katika kaburi ambalo walimzika. Waliweka jiwe nzito tena kubwa mno, ili kwamba hata wanafunzi wakijaribu kumuiba wasiweze. Lakini pamoja na uzito wa hilo jiwe, hakuna kitu kilimzuia Yesu Kristo kutoka katika lile kaburi. Walijaribu kumwekea mpaka walinzi, maaskari waliwekwa zamu, wengine walinde mchana, wengine walinde usiku. Kila wakati kulikuwa na walinzi wahakikishe ya kwamba huyu jamaa ameoza na ameisha kabisa, ili waweze kutoka kwenye lile kaburi. Lakini ngoja nikuambie, siku ya tatu ambayo ndiyo siku ya leo, hakuna mtu alimzuia Yesu Kristo kufufuka. Ninakuletea habari za tumaini. Ninakuletea habari zilizoko na matumaini katika maisha ya mwanadamu. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna jina lingine linalompasa mwanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni jina ambalo wenye haki kulikimbilia wanapata usalama wa maisha yao. Ni jina ambalo ukilipokea, hata wewe mwenye dhambi, wewe ambao unateswa na dhambi, ukilipokea hili jina, ukipokea kazi ya msalaba, unaingia katika matumaini haya ya milele. Kwa hivyo Yesu Kristo walimtesa na walimpitishia katika hali nzito. Ijumaa ilikuwa ni siku ya kulia. Biblia inasema ya kwamba wanawake walilia, walihuzunika. Wanawake walitokwa na machozi walivyoona jinsi mwana wa Adamu ameteswa, jinsi ambavyo ameumizwa, jinsi ambavyo amechapwa mijeledi, jinsi ambavyo hana mwili wa kutamanika. Biblia inasema ya kwamba wanawake walijiangusha chini na walilia machozi mno. Lakini ngoja nikuambie, siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya matumaini, kwani walitoka na kicheko, maana walipoenda katika lile kaburi walikuta shujaa amekwisha amka. Kwa hivyo hata kama unapitia katika mateso, na kipindi hiki ni kipindi ambacho kiko katika dhiki kali sana, ni kipindi ambacho ulimwengu mzima unapigana na janga la korona, ni kipindi ambacho kanisa linapitia kwenye wakati mgumu, maana hakuna makusanyiko ya watakatifu. Lakini ngoja nikuambie, usipoteze matumaini yako mpendwa, usipoteze matumaini yako, maana Yesu Kristo yu hai, hatazuilika kukufikia na kukufanyia makuu. Yawezekana hata unanisikiza ama unanitazama na uko katika huu ugonjwa wa korona. Wewe ndiye yule ambaye umewekwa kwenye isolation. Wewe ndiye yule ambaye umeambiwa jifungie hapo ulipo. Lakini ngoja nikuambie, usipoteze matumaini. Hata katika chumba hicho umefungiwa, hata katika hiyo sehemu ya mbali umewekwa, nataka nikuambie ya kwamba usipoteze matumaini yako. Yesu Kristo yu hai, anaweza kukutoa hapo ulipo na ukatoka na ushindi, kwa sababu Yesu ameshinda kifo na mauti. Biblia inasema ya kwamba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hivyo jitangazie hapo ulipo. Uko katika kitanda cha mauti kwa sababu ya ugonjwa umekusonga, mwambie Yesu Kristo Kwa kupigwa kwako msalabani mimi nimepokea uponyaji. Na kutoka hapo uamuke na uinue matumaini upya. Inua matumaini upya na ujue ya kwamba Yesu ako na uwezo. Ako na uwezo wa kukuokoa hapo. Ako na uwezo wa kukubadilishia hayo maisha. Ako na uwezo wa kukufanya upya na akakupatia mwili ambao uko na afya zaidi hata ya vile ulivyokuwa mwanzoni. Muamini Yesu. Usipoteze matumaini yako. Usipoteze matumaini yako. Wakati ambapo mwanadamu anapoteza tumaini, hapo ndipo mwanzo wa kuangamia kwake unaanza. Maana pasipo matumaini mwanadamu hawezi kuwa na imani. Tumaini linainua imani katika maisha ya mtu. Na pale ambapo umepoteza tumaini, imani pia inaanza kudidimia. Wakumbuke watu fulani katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi 21. Biblia inatupatia hadithi ya watu wawili ambao walipoteza matumaini. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya Bwana wao Yesu Kristo kukamatwa na kuteswa na kusulubiwa na akazikwa, Biblia inasema ya kwamba hawa wanafunzi ama hawa wafuasi wa Yesu walianza safari yao kuelekea Emau. Walianza kurejea kule ambako walikuwa wametoka. Na Biblia inasema ya kwamba walienda wakipiga hadithi, lakini ghafla kulitokea mtu mwingine na akajiunga na wao, wakakuwa watatu, na akaanza kuwauliza habari hizi. Ni habari gani ambazo mnazinena? Wakasema, wewe ndiwe peke yako mgeni huku, hujajua yale ambaye yametutokea. Yesu Kristo, Yesu ambaye alikuwa mfanya miujiza, alikuwa nabii, wamemkamata, wamemuua, wamemzika. Leo ni siku ya tatu na tulikuwa na matumaini makubwa. Walisema tulikuwa na matumaini makubwa ya kwamba yeye ndiye atakaye wakomboa Waisraeli. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba matumaini yao ilianza kudidimia. Matumaini yao ilianza kurudi chini. Walianza kupoteza matumaini. Niko hapa kukuambia ya kwamba mpendwa, usipoteze matumaini, usipoteze tumaini lako. Muangalie Yesu Kristo, maana yeye yuko hai. Yeye hayuko kaburini tena. Yeye hayuko kati ya wateswao tena. Yeye hayuko katika hali ya kuhuzunikiwa tena, lakini yeye tayari ni mshindi wa kifo na mauti. Yesu Kristo yuko hai. Yeye ndiye anatupatia matumaini ya kusonga mbele. Kwa hivyo haijalishi yale ambayo umekuwa ukiyapitia, muamini Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, tumuamini Yesu Kristo. Hata kutokana na hali hii ya kwamba hatuwezi kukusanyika kama vile Biblia imetuamuru ya kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini kwa wakati huu tumeambiwa ya kwamba hakuna kukusanyika tena. Lakini ngoja nikuambie ya kwamba kanisa, tusipoteze matumaini. Kanisa, tusikate tamaa, tusipoteze matumaini yetu, maana Yesu Kristo bado yuko hai. Niongee na watumishi wa Mungu, msikubali kukata matumaini, msikubali kupoteza matumaini. Watumishi wa Mungu wanaonitazama kwa sasa, wewe ambaye unayenisikiliza, usikubali kukata ama kupoteza matumaini. Hata wakati ambapo tanuru limewashwa moto na linafunikiwa, hapo ndipo ambapo tanuru huongeza ukali wa moto. Kwa hivyo hiki ni kipindi cha kanisa. Hata kama tunakaa kama tumefunikiwa, tumezuiliwa kukusanyika, lakini ni kipindi cha kukusanya moto, ni kipindi cha kukusanya ili kwamba tutakapofunguliwa tuwe na mwamko mpya katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, ni wakati wa kuvamia kwenye hizo YouTube, kwenye hizo Facebook, Hakikisha ya kwamba umeweka ujumbe wa Mungu huko. Tuvamie hizo social media, tujaze neno la Mungu. Ni wakati wa kulipuka hata huko ndani, tuwashe moto wa Injili. Yesu Kristo avume kila kona ya dunia hii. Kwa hivyo hatupotezi matumaini, kwa sababu Yesu wetu hakukufa na kupotea, lakini Yesu Kristo alifufuka. Na hivyo tunapoendelea na sherehe hizi, tujue ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Tunapoendelea kusherehekea, mahali popote ulipo unaposherehekea, sherehekea ukijua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Pasaka yetu, kama inavyosema kwenye neno la Mungu. Ninapoenda kumalizia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5, Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Sikia hii, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa karamu. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Paulo anazungumza Pasaka kama mtu. Nami ninakuletea huyu mtu ambaye yamkini haujamjua. Huyu Pasaka yuko hai, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Pasaka yetu. Biblia inasema ya kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Yaani Kristo Bwana wetu amekwisha kuwa sadaka ya Pasaka. Vile ambavyo katika mwanzo walichinja mwana-kondoo, hivyo hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyojitoa pale msalabani. Hivyo hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyomwaga damu yake pale msalabani na akafanyika kuwa Pasaka ya milele. Yeye ni Pasaka yetu iliyo hai, Pasaka ambayo inaishi milele na milele. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusipoteze matumaini, maana Pasaka wetu ako hai katika jina la Yesu Kristo. Ninapomalizia, hali hiyo unayoipitia ni hali ambayo ni ya muda. Unaona kana kwamba uko katika giza. Hata Yesu Kristo alipitia katika giza. Biblia inasema ya kwamba kulitokea giza hata katika ulimwengu. Hali ambayo Yesu Kristo aliipitia hata ulimwengu uliihisi, maana duniani kote waliona giza imetokea. Kwa muda wa masaa 3 giza ilitokea. Ni kipindi ambacho Yesu Kristo aliona giza katika maisha yake, na akasema ya kwamba Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hicho kilikuwa ni kipindi chake cha giza. Inawezekana hata uko katika kipindi cha kulia, inawezekana uko katika kipindi cha uzito, lakini nataka nikuambie ya kwamba Jumapili ya furaha ndiyo hii nimekuletea. Ni Jumapili ambayo ni ya matumaini, ni Jumapili ambayo ni ya nguvu mpya, ni Jumapili ambayo ni ya kuponywa, ni Jumapili ambayo ni ya kukombolewa, ni Jumapili ambayo ni ya kubadilishwa, ni Jumapili ambayo ni ya kuinuliwa. Maana yeye ambaye ni muinua vichwa vyetu ako hai. Hayuko kaburini tena, lakini amefufuka kutoka katika wafu. Yeye amefufuka. Na ningependa niombe pamoja na wewe ambaye uko katika ibada hii pamoja nami. Ngoja tuamini Mungu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Unatuwazia mawazo yaliyo mema. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kazi ya msalaba. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kujitoa kwako pale Calvary. Kama si wewe hatungepokea ukombozi wetu. Kama si wewe hatungepokea uponyaji wetu. Kama si wewe hatungepokea miujiza yetu. Na sasa katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ninamwombea msikilizaji huyu na mtazamaji huyu anayeniona. Bwana wa majeshi, katika hali ambayo imempata, Mungu wa majeshi, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Inua matumaini mapya katika maisha yake.
Inua matumaini Bwana. Yawezekana ni mgonjwa, ninanena uponyaji katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumepokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana uko katika kilio na majonzi. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipitia katika kuhuzunika kwingi, na sasa kwa jina la Yesu natangaza huzuni yako ifike mwisho. Natangaza masononeko yako yafike mwisho. Natangaza masikitiko yako yafike mwisho. Naingia katika ulimwengu wa matumaini mapya, maana Yesu Kristo amefanya mambo kuwa mapya. Asante Baba yetu kwa sababu ya wema wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Yamkini uko hapo na haujamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako. Ningependa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninaja kwako. Nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Yesu, naipokea kazi yako ya msalaba. Unitakase, unioshe, unifanye kiumbe kipya. Kuanzia sasa nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Kwa jina la Yesu nimeamini. Amen. Nataka kukuambia kwamba umeokoka katika jina la Yesu Kristo, na umdumishe Yesu katika maisha yako hata wakati atakapofunuliwa katika ulimwengu ujao, na tumlaki Yesu mawinguni na kuwa na furaha ya milele na milele. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, na tusherekee Pasaka kwa njia ya utakatifu. Mungu wa uzima awabariki sana. Amen.